Kama hujai kanyaga ndege, kama hujai travel mazee, kuna watu wanakuambiaga vitu na believe. Jo, huwezi doubt. Hauwezi doubt. Mi kuna msee alikuwa anatupigianga story ati yeah, kuna time wanapandaga ati ukiendaga ndege huko juu kuna ma stopover. So anakwambia unaona vile Modern Coast, ukiendaga Modern Coast wana stop hapo Voi, watu wanakojoa alafu ma snacks, alafu wanarudi kwa basi wanaenda.
Yeah.
So kuna boy alikuwa anatuchengaga tukigrow up ati kwa ndege kuna kuanga na stopover. Ati pilot anaendaga na park ndege, watu wanatoka wanakojoa, wananunua wase mamiwa nini ma snacks, alafu pilot anaita watu wanarudi, mnaendelea safari.
Mnatulia. Wamama hii upande, wamama wazee hii upande.
So mimi nikiwa kwa ndege, mimi nikiwa kwa ndege,
Ni vizuri kupanda vitu, ni vizuri kupanda ndege.
mimi wazee niko kwa ndege najaribu kufikiria hiyo story, niko zile za ai, hakuna vile wewe mtu ati mi by the innocently nilikuwa nangoja nione kama pilot atasimamisha ndege tushuke stop over.
Yeah.
Ai, lakini ukiangalia hapa ni wapi? Hapa ni wapi mtu anaweza? Saa ingine unajua ukiangalia ukiwa kwa ndege uangalie clouds hivyo zinakaaga. Pengine ni ukweli. Kuna stopover. Lakini haikustop.
Yeah.
The other uongo nilikuwa nimeambiwa. Unajua wakisemanga saa ingine America ni land of milk and honey, unachukulianga hiyo kitu literal.
Ehe, ehe.
So mimi at the back of my mind kuna vile nilikuwa nafikiria pengine ni ukweli.
Mhm.
Pengine wanaitanga land of milk and honey kwa sababu mariver zao kuna mariver za milk na zingine za honey. Ni stupid kusema hivyo, lakini kama hujaiona na usikiaga hiyo, mi hiyo statement nilikuwa naichukulianga literally. Na si ati mimi nilikuwa danda ati nili grow up bundus nini, lakini ni vile watu wengine wanakupanga, lakini kama hujai enda mahali haujui kitu.
Yeah. Mm. Hauwezi jua.
Yeah, mimi najaribu kuangalia nikiwa kwa ndege hizi, hapana, hapa hakuna maziwa na hakuna asali.